Leo tunataka tuombe. Leo tunataka tufanyaje? Wangapi wanapenda kuomba? Ehe, kuna watu wanapenda kuomba, si ndio eh? Tunatakiwa tunapoomba huwaga lazima tujue kwamba maombi ni nini? Ni maumbo, si ndio? Maombi ni maumbo. Amen. Unapoomba maana yake unaomba kitu, si ndio? Unapotamka maana yake unaomba, unaomba, unaumba kitu, si ndio eh? Na kuna kitu kinatakiwa kiombe kwa Mungu na kina kitu ambacho hakitaki kiombe kwa nani? Kwa Mungu, si ndio eh? Amina. Hivi kama mtu anataka kumpiga nyoka, amemwona nyoka pale anapita, huyo nyoka aidha amesimama kwa ajili ya kujiandaa kumgonga mtu, halafu mtu yule akajiangalia ana fimbo mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukaomba Mungu akupe fimbo umpige nyoka afe? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaomba Mungu akupe fimbo umpige nyoka afe? Hapana, si ndio eh? Mwisho wa siku utachukua fimbo ili umpige nani? Kwa sababu silaha unayo, si ndio eh? Lakini kama hauna silaha unatakiwa uombe silaha upewe ili kusudi uwe naye ya kuweza kumpiga nani? Nyoka. Kwa hiyo tunaomba kwa Mungu kitu ambacho hatuko nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijijua sina nguvu ya kuomba, kwa nini huna nguvu ya kuomba? Unatakiwa uombe nguvu ya kuomba, Mungu akupe nguvu, si ndio? Ndio maana tunamuomba rehema Mungu. Mtu kama amemkosea anamuomba rehema Mungu. Hicho ndicho kitu cha kuomba kwa Mungu. Amina. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Manake nguvu za kuweza kumpiga adui tunazo sisi wenyewe tunazo. Isipokuwa wewe unatakiwa kujua tu kwamba mimi silaha ninayo. Amina. Ukijua hivyo mambo yanaenda yote sawa sawa. Amina. Huwezi ukaanza kumshurutisha Mungu, Mungu nipe silaha sasa nimpige huyu nyoka ili afe. Mungu atakwambia, mwanangu, mbona silaha si unayo? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumshangilie Yesu. Nimepewa nafasi hii kama nilivyosema, nimetangulia kusema, nikasema siku ya leo mimi nitakuwepo hapa kuanzia leo. Mungu akinisaidia na kesho nitakuwepo, tutakula chakula wote pamoja cha kiroho. Amina. Ehe, mwambie na jirani yako sasa kesho. Lini? Kesho. Leo sifundishi sana, leo tunaomba. Lakini tunataka tupeane mwongozo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kesho, sema kesho, patakuwa hapatoshi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na hili somo la maombi. Tutakuwa na maombi ya kuzilaza usingizi roho za uovu. Kulaza usingizi roho za nini? Kulaza usingizi roho za uovu. Amen. Kwa nini ninasema kulaza usingizi roho za uovu? Roho za uovu wote tunatambua, wote tunazijua roho za uovu. Kuna watu ambao wanafuatiliwa na roho za uovu. Roho za uovu maana yake ni roho haribifu. Roho ambazo zinamharibia nani? Mtu. Zinapokuharibia maana yake unaweza ukakosa amani kwa sababu roho za uovu zimesimama kukuharibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho za uovu zimesimama kukuharibia. Amina. Kwa hiyo tutamwomba Mungu siku ya leo hizi roho za uovu tuzipige na kitu kizito kutoka kwa Bwana. Amen. Tuzipige kitu kizito kutoka wapi? Kwa Bwana. Unamjua mtu anayesinzia? Chukulie mfano wa mtu anayesinzia ili uweze kunielewa. Mtu anayesinzia. Mtu aliyesinzia unaweza ukamchukua ni mtu aliyechoka, si ndio? Yuko hivi. Alo, amka twende. Amka twende. Kuna mwingine unaweza ukamwamsha, hawezi kuamka. Unaweza ukaenda ukarudi, amelala tu, kafanya kazi amelala tu. Anakuja kushtuka tayari wewe umeshafanya kazi. Kumbe yule alikuwa amepigwa kitu kizito. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka kuzipiga hizi roho zinazotushambulia, zinazotuharibia na kitu kizito, usingizi mzito. Zikipiga usingizi mzito maana yake haziwezi kufanya kazi tena.
Amina. Kuna watu tunaomba hatujajua tunachokiomba ni nini, lakini leo Mungu akusaidie ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho tunachokiomba. Amen. Wangapi wana neti nyumbani? Karibia wote wana neti nyumbani, si ndio? Kuna watu wengine huwaga wanachoma dawa za mbu. Kwa nini wanachoma dawa za mbu? Wanachoma dawa za mbu ili mbu asije akawafanyaje? Asije akawashambulia au asije akamshambulia. Amina. Mbu analewa, analewa, yani hajui cha kufanya. Si huwaga anakufa, sijui mbu huwaga anakufa, mimi sijawahi kumuona ukichoma dawa mbu huwaga anakufa ama vipi, sijajua mimi. Amina. Lakini wewe unayechomaga dawa yawezekana unaweza ukamfuatilia mbu ukajua, lakini ninachojua mbu huwaga anafanyaje? Anakosa nguvu ya kufanya kazi, yani akili zake zinampotea. Huyo anakimbia, anaenda kutua mahali, anatulia, usingizi. Mtu atafanya kazi hatang'atwa na nini? Mbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hizi roho zikinyamaza, mtu aliyelala usingizi maana yake atanyamaza. Akinyamaza maana yake hawezi kufanya kazi yake tena. Amina. Akinyamaza hawezi kufanya kazi yake tena. Sasa kama hataweza kufanya kazi yake tena, maana yake tayari wewe unaweza ukafanya kazi yako na ukamaliza, na Mungu wako akatukuzwa na Mungu wako akainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachosema? Amen. Kazi ya adui, kuna maandiko yanasema kile kitabu cha nani? Cha Efeso, Efeso 6. Ukisoma kile kitabu cha Efeso 6 ule mstari wake wa 12. Amina. Anazungumza habari ya kushindana kwetu. Kushindana kwetu sisi hatushindani juu ya damu na nini? Na nyama, bali juu ya wafalme wa nini? Wakuu wa giza. Amina. Wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Amina. Lile jeshi likiachiliwa, lile jeshi likiachiliwa, maana yake likiamshwa, lile jeshi kuanza kukushambulia, maana yake litakuharibia, litakuharibia tu. Litakuharibia, litakuharibia tu. Ndio maana unaweza ukaangalia ukaona hivi, kuna watu fulani fulani hivi katika maisha yetu haya tunayoishi ya kila siku. Amina. Na sisi, na mimi hapa nishawahi kuyaishi sana haya maisha. Kuna roho ambazo zinaweza zikawa zinakuharibia. Kuna roho ambazo zinaweza zikakuharibia, zikiinuka kuanza kukuharibia, zinaweza zikakuharibia, zikakuondolea hata amani ndani ya nyumba yako, kwa sababu zimeinuka kuweza kukuharibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zikinyamaza, unaweza ukaona wewe hapa duniani yani huna changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu zimefanyaje? Zimenyamaza. Amina. Kuna watu wanafanya mambo mengi sana, lakini kila wanalolifanya kuna roho zile zinainuka kwa ajili ya kuweza kuwaharibia. Amen. Kuna mwingine anaweza kutaka kuoa ama kuolewa. Unaweza kaambiwa kale, hako akafai. Amina. Ni kwa sababu ya ile roho imeamshwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mtu huyu hawezi kuolewa, kuhakikisha mtu huyu hawezi kusaidika katika kitu chochote. Amina. Katika roho kuna mambo mengi ambayo watu wengine tumeonelewa na mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeonelewa na magonjwa, tumeonelewa na mateso mbalimbali, tumeonelewa na roho za kukataliwa. Amina. Kuna mtu anaweza kuolewa leo, baada ya miaka miwili mitatu biashara inaishia hapo, au anazaa watoto leo, biashara inaishia hapo. Yaani kuna kitu akiingia anaweza akaingia vizuri, lakini kudumu katika jambo lile hawezi kudumu katika jambo lile. Amina. Mtu anaweza akaokoka leo, lakini hawezi kudumu katika jambo la wokovu, hawezi kudumu katika jambo la wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiokoka, ile roho inayomharibia au roho inayoweza kumrudisha wapi? Nyuma, lazima iinuke. Ikiamshwa hapo tayari inaweza ikaamka ikaanza kutenda kazi ndani yake. Ikianza kutenda kazi tayari utajikuta mtu anarudi kule alikokuwa anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Tunaelewana vizuri eh? Haleluya. Sasa hizi ili roho ziweze kunyamaza ni lazima tuweze kuomba. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kuzinyamazisha hizi roho. Kitu kinachonyamazisha kilichopigwa kitu kizito. Kuna watu kule Kariakoo waligandamizwa. Wako chini wakagandamizwa, kuongea hawaongei, Lakini wako wapi? Maana yake hawafanyi kazi zao, hawafanyi kazi zao tena, kwa sababu wamepigwa na kitu kizito, wamegandamizwa, hawawezi kufanya kazi zao tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakuu wa giza hawawezi kufanya kazi zao tena. Wanaoziamsha roho zilizokufa hawawezi kufanya kazi zao tena. Wanazoamsha roho za magomvi hawawezi kufanya kazi zao tena. Wanazoziamsha roho za kunyanyasika haziwezi kufanya kazi tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona mtu, mfano mtu yule akiwa naumwa, mtu akiwa naumwa, ugonjwa wowote akiwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa naumwa, ugonjwa wote akiwa naumwa. Mfano mtu anasema jamani, nina meza dawa, na meza dawa za kufubaza. Sisi hatufubazi, sisi tunaponya. Maana Mungu wetu anafanyaje? Mungu wetu anaponya. Wakipigwa kitu kizito, unajua wakipigwa kitu kizito cha usingizi wa mauti. Usingizi wa nini? Wa mauti. Maana yake hawezi kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana yake mtu yule ataanza kusikia vizuri, ataanza kusikia vizuri, ataanza kusikia vizuri, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kimegandamiza ile roho iliyokuwa ikifanya kazi. Maana yake haifanyi kazi tena. Amina. Haifanyi kazi tena. Sasa kwa kuwa Mungu wetu ni mwema na mwaminifu, roho ambayo inaweza ikawa inakufuatia kwa ajili ya kukuharibia. Kufanyaje? Kukuharibia. Unapoomba kwa uaminifu, na Mungu anataka uombe kwa uaminifu. Unapoomba kwa uaminifu, Mungu akujue kile unachokiomba unamaanisha, au kile unachokifanya unamaanisha. Mungu akijua kile unachokifanya unamaanisha, basi Mungu anakidhibitisha kwa sababu unamaanisha. Amina. Anasema kitabu cha Isaya, cha Yeremia, Yeremia 8 ule mstari wa 6, anasema nalisikiliza nikasikia. Maana yake kusikiliza ni hali ya nje, lakini kusikia ni hali ya ndani. Amina. Nikaona haya wayaombayo au wayasemayo sio sawa. Kumbe Mungu anataka kutuona kwa ndani, kwa hali ya ndani. Amina. Tunatamani kwa hali ya ndani, tunasema kwa hali ya ndani, tunataka kufanya kwa hali ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua Baba Askofu wakati anazungumza hapa habari hiyo, mtu tunatakiwa kufanya, maana yake kutenda. Kuna roho ambayo inaweza ikakukatalia kutenda. Kuna roho inaweza ikakukatalia kufanyaje? Kufanya, kutenda, ikakukatalia. Kwa sababu inakukatalia hiyo roho kufanya au kutenda kile ulichoambiwa, maana yake hii ni roho inayokuharibia au ni roho inayoweza ikakupeleka sehemu moja mbaya. Amina. Kaini aliambiwa, Kaini, usighadhabike usipofanya vizuri. Ukifanya vizuri kwani utapata kibali, Kaini. Amina. Lakini Mungu akamwambia, angalia, uwe makini juu ya hiki unachotaka kukifanya. Ukikifanya, dhambi iko mlangoni pale inakuotea, nayo inakutamani wewe, inakupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupasa ufanyaje? Uishinde. Manake Mungu alitaka atende kama vile alivyomwambia. Mungu alitaka atende kama vile alivyomfundisha mtu yule. Maana yake angetenda kama vile alivyomfundisha mtu yule, basi kumbe asingeleta hasara katika maisha yake, asingeleta hasara katika kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ili tufanikiwe zaidi ni lazima tutende kile tunachofundishwa, tufanye kile tunachofundishwa. Vivyo hivyo Mungu ili afanye, Mungu ili atende, ili Mungu athibitishe juu ya maombi yako yale utakayoyaomba, kushusha kitu kizito kwa ajili ya roho zinazoleta mateso kwenye maisha yako, lazima utende kama vile anavyotaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi kidogo kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho hizo ambazo zinaweza zikatugandamiza. Kuna roho ambazo zinaweza zikatugandamiza. Ukisoma kuna kitabu kimoja cha Samueli. Soma kitabu kimoja cha Samueli. Soma Samueli wa kwanza, ile sura ya 26.
Utasoma mwenyewe Samueli ya kwanza sura 26 mstari wa 7 utasoma mpaka wa 12. Mimi nitakupa habari zake tu yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi wakati wa Sauli wakati anamshambulia Daudi, alianza kumfuatia akimtafuta kumpiga, amwangamize, amuue. Amfanyaje? Amuue. Lakini wakati anamfuatilia ili amwangamize, amuue, Sauli maana yake alikuwa ameghadhabika, maana yake alikuwa amekasirika. Amina. Alikuwa ameghadhabika, maana yake amefanyaje? Ameghadhabika, maana yake amechukia, anataka amuue. Maana yake alikuwa ameingiwa na roho ya uovu. Ilikuwa imeamka roho ya nini? Ya uovu, kupambana na yule kijana, kupambana na yule mwenzake. Roho ya uovu. Roho ya uovu ikiinuka, maana yake mtu anataka akupoteze, maana yake anataka mtu uharibikiwe, usifanikiwe. Ile roho ilikuwa imeshainuka ndani ya mtu huyu, akapanga mbinu za kuweza kumpiga ili aweze kufa au aondoke kabisa katika maisha yake. Amina. Lakini tunaona kwa msaada wa Mungu, kwa sababu Daudi alikuwa anafanya kitu kwa uaminifu, alikuwa anatenda kwa uaminifu, wala alikuwa hana kitu kibaya ndani yake. Mungu alikuwa upande wake. Ndio maana unamuona aliweza hata kumzuia mtumishi wake asije akampiga akamuua. Amina. Ukisoma ule mstari wa 26 anasema, basi Daudi na Abishai wakaenda watu usiku, na tazama Sauli alikuwapo katika magari amelala usingizi, fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abineri na watu wake wamelala wakimzunguka. Kwa hiyo hawa watu Daudi walijikuta wamekwenda mpaka pale walipokuwa wamelala usingizi. Ukisoma mstari wa mwisho huko unaona kabisa Bwana anasema hivi, basi Daudi akalitwaa lile fumo na ile gudulia la maji kichwani pake, Sauli nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona usingizi mzito ambao ulikuwa umefanyaje? Usingizi uzito kutoka kwa Bwana ulikuwa umewaangukia. Kwa hiyo huyu mtu hakuweza kufanya kazi yake tena. Amina. Hakuweza kufanya kazi yake tena, akamnyang'anya fumo, silaha zake akamnyang'anya. Baadaye ukiendelea kusoma mwenyewe huko utagundua ni nini, kwamba mtu yule baada ya kunyang'anywa, kwamba kama mtu ameweza kuninyang'anya mambo haya, vitu vyangu hivi nimelala, nina nini kingine tena? Yule mtu aliamua kunyoosha mikono. Akanyoosha mikono akasema, Daudi simwezi tena. Nataka nikwambie, na wewe watanyosha mikono, watasema hawatakuweza tena, magonjwa hayatakuweza tena, roho za kukataliwa hazitakuweza tena, umaskini hautakuweza tena, roho za uonevu hazitakuweza tena. Kwa maana Bwana atazipiga kitu kizito na hizo zitalala. Huwezi kufanikiwa. Sikiliza nikwambie, huwezi kufanikiwa. Sisi tuko hivi, sema tunalindwa na Mungu na tunatunzwa na nguvu za Bwana. Haleluya. Sisi zinapoinuka zile roho zinapigwa kitu kizito. Na kazi ya hili jeshi kuhakikisha kwamba linakuharibia kila kitu kinachoitwa kitu kizuri. Ndio maana ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unajua, unaweza ukajikuta hapa unashindana na mtu, unaweza ukaanza kushindana na mtu kweli, na unaweza ukajua kwamba mtu ndio anaweza akakufanyia ubaya kweli, na kweli unaweza ukajua hivyo. Lakini jeshi kama likiamshwa lile jeshi kwa ajili yako wewe, watu wataamka tu kwa ajili ya kukushambulia. Watu wataamka tu kwa ajili ya kukutendea vibaya. Watu wataamka tu kwa ajili ya kukuendea kinyume. Lakini lile jeshi likipigwa kitu kizito, likalala usingizi, amina, waganga wa kienyeji wakaacha kufanya kazi zao, haleluya, utaona kila utakachokifanya utafanikiwa. Watasema huyu amewezaje? Kumbe tayari wakati mimi nafanya nyinyi mmelala usingizi. Leo watalala usingizi kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo watalala usingizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye juu.
Watalala nini? Watalala usingizi, maana wamepigwa na kitu kizito. Amina. Hizi roho huwaga zinaamshwa. Hizi roho huwaga zinafanyaje? Hizi roho huwaga zinaamshwa. Ukisoma hicho kitabu cha Ayubu, amen. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu, ukisoma kile kitabu cha Ayubu, ukisoma vizuri, utasoma mwenyewe, lakini mimi sitaki nisome sana. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 3, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Amina. Utasoma mwenyewe, lakini mimi nitasoma huu wa 8. Amen. Maandiko yanasema Ayubu alisema hivi: tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe, na waulani hao waulanio mchana, na hao walio tayari kumwamsha huyo Leiwizani. Waulani hao waulanio nini? Mchana. Waulani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamsha yule joka, kiumbe fulani hivi kikubwa cha kutisha, kinaishi baharini, kikubwa, yani kinatisha. Yani hicho kikiamka, maana yake majini na mapepo na kila kitu vyote vinaamka kwa ajili ya kutenda kazi ya kuzimu, kudhibitisha kazi ya kuzimu. Lakini nani ambaye anaamsha? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona ni nani ambaye anaweza akaziamsha hizi roho ambazo zilizolala. Amina. Roho ambazo zilizolala. Utagundua kabisa kwamba jeshi na wakuu wa giza wana uwezo mkubwa wa kuziamsha roho za kuzimu na zikatenda kazi juu ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zinaweza zikaamshwa na zikafanya kazi sana juu ya nani? Ya mwamini. Haleluya. Ndio maana ukisoma habari ya nani? Ukisoma pia habari ya Sauli alipoenda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji, yule mganga akamwambia, ninaomba unipandishie mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Samueli. Yule mganga wa kienyeji alimpandishia mtu mmoja anayeitwa Samueli. Maana yake ile roho iliamshwa, ilikuwa imelala. Lakini Samueli alipoamka, ile roho likamwambia, wewe mbona unanitaabisha mimi? Mbona unanihangaisha mimi? Unanihangaisha kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona waganga wa kienyeji kumbe wana uwezo wa kuamsha. Amina. Jeshi la kuzimu lina uwezo wa kufanyaje? Wa kuamsha. Amen. Tunaona maneno ya mtu ambaye anaweza akatamka akajinenea vibaya, kama Ayubu alivyokuwa anajinenea vibaya. Kumbe kwa ajili ya maneno yako kuna jeshi ambalo linaweza likaamshwa kwa ajili ya kuyadhibitisha maneno yako mabaya. Amina. Lakini sasa sisi tunachotema leo, lazima walale nini? Walale usingizi. Wakilala usingizi ili Mungu atukuze juu ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu ana uwezo wa kuziamsha roho na ana uwezo wa kuzilaza nini? Roho. Mungu ana uwezo wa kuziamsha roho zikafanya kazi. Kuna watu, mtu aliyepigwa na kitu kizito. Wangapi wanamjua mtu mvivu? Mtu mvivu. Amen. Kuna watu wavivu, unaweza ukafikiri wavivu, kumbe wamepigwa kitu kizito. Kumbe mtu mvivu amelala usingizi. Amina. Mtu mvivu amechoka, yani hawezi chochote kwa sababu amepigwa na kitu kizito. Yani haoni kwamba kuwa mvivu ni kukaribisha umaskini. Amen. Kuwa mvivu ni kukaribisha nini? Umaskini. Kuwa mvivu ni kukaribisha mateso, kwa sababu amepigwa na kitu kizito kichwani. Hicho kitu kizito kichwani sisi leo tutakitoa kwa jina la Yesu Kristo. Tutakigandamiza kile kilichokugandamiza wewe, tutakigandamiza kile kilichokugandamiza wewe kisikutese tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu hawajielewi. Kuna watu hawajitambui. Kwa nini hawajitambui? Mungu akasema kile kitabu cha Hagai, kile kitabu cha Hagai 1 ule mstari wa 14. Anasema Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na roho ya kuhani mkuu, na roho za wafanya, na roho za mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Mungu.
Wakaenda kufanya kazi katika nyumba ya Mungu, nyumba ya Bwana wa majeshi. Mungu akaziamsha roho za watu, maanake walikuwa hawawezi kufanyaje? Yani hawawezi kuamka. Hawawezi kuamka. Mtu ambaye hawezi kuamka, maana yake ufahamu wake umefungwa, haelewi. Nitaenda kesho, sijui kesho nitafanya, nitapeleka mfuko wa simenti, nitatoa wiki ijayo. Yani mtu hajielewi, mvivu, anakaa uvivu fulani hivi, yani ana roho, yani alishagandamizwa. Mzito, mtu mzito, si unamjua mtu mzito? Mtu mzito hana maamuzi, unamwamsha amka, hawezi kuamka, ni mzito, hawezi kufanikiwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sawa na mtu mvivu. Mvivu hawezi kufanikiwa kitu chochote kwa sababu amegandamizwa, kuna roho inayomtawala, roho ya uvivu inayomtawala. Kuna watu wengine walikuwa wavivu, si ndio? Mimi nakupa mifano iliyo hai. Mtu aliye mvivu, kwamba mimi nilikuwa mvivu, lakini nilipokuja kuweka pembeni uvivu, roho ya uvivu siri nitoka wapi? Amen. Kwa sababu ilipoondoka ile roho ya uvivu, tayari akapewa roho nyingine ndani yake, ikaamshwa roho ya ujasiri, roho ya kutenda kazi, roho ya kufanya kazi, roho ya kufanya kazi. Akaanza kufanya kazi, mambo yakaanza kubadilika. Akaja akagundua uvivu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja akagundua uvivu ni mbaya. Wakati anagundua uvivu mbaya, maana yake roho ya uvivu ilishagandamizwa, ilishagalala usingizi, haifanyi kazi tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho hiyo ikiamshwa, roho ya kutenda kazi, na Mungu aziamshe roho zifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona baba yetu wakati mwingine anasema, analalamika, anasema jamani, mimi tu kila kitu nifanye mimi tu. Roho inatakiwa iamke, zifanye kazi ya Bwana. Watu wajitambue kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kila utakalolitamka litakuwa kama vile ulivyosema. Yesu akikupa njia zake, kila njia utakayoiendea itakuwa sawa. Maana njia ya Bwana haikwami. Maana njia ya Bwana haizuiliwi na chochote. Maana mawazo ya Bwana hayazuiliwi na chochote. Yesu akikupa njia zake, yote yatakuwa sawa. Mwambie unipe kinywa chako, ili kinywa chako nikinena maneno yangu yawe sawa mbele zako. Naomba unipe Bwana Yesu, maana wewe ndiwe Mungu. Nikinena neno litakuwa kama vile nilivyosema. Nikiomba neno litakuwa kama vile nilivyoomba. Naomba unipe maneno yako, naomba unipe njia zako, naomba unipe tabia yako, maana tabia yangu sio sawa na tabia yako, maana njia zangu si sawa na njia zako. Njia zako ni za tofauti Yesu. Njia zako za kuinuliwa ni za tofauti. Njia zako za kuinuliwa haziwezi kufika kwenye njia zako Yesu. Baba, ninaomba unipe yaliyo yako. Unipe yaliyo yako. Unipe yaliyo yako. Naomba unipe yaliyo yako. Unipe yaliyo yako. Naomba unipe yaliyo yako. Imba kwa sauti, Yesu akusaidie. Yaliyo yako. Naomba unipe yaliyo
Yako
unipe,
yaliyo nako,
naomba unipe
yaliyo nako, unipe
Mawazo yangu si sawa na yako, unipe yaliyo yako. O Yesu, unipe yaliyo yako, unipe yaliyo yako, naomba unipe yaliyo yako, unipe yaliyo
Yako.
Kuna watu wanahitaji mume mzuri, watu wanahitaji kazi nzuri, lakini kila wanachokifanya hawapati. Wanapata watu wanaowaumiza tu. Wakipata kazi wanaambulia kufilisika tu. Wanatumia gharama kubwa, wengine wanapewa mitaji na ndugu zao, lakini mitaji yanapotea tu. Kumbe njia zao sio sawa. Lakini Mungu akikupa njia zake, kila utakalolifanya litafanikiwa. Mungu akikupa njia zake, kila utakalolifanya litafanikiwa. Mungu akikupa watu wake, hakika kila utakayekutana naye atakuwa sawa machoni pako. Hakika kila mtu atakayekupa kazi yako itaenda vizuri, kwa maana ni mtu wa Mungu uliyepewa kwa ajili ya maisha yako. Kwa maana ni mtu wa Mungu uliyepewa kwa ajili ya biashara yako. Kwa maana ni mtu wa Mungu uliyepewa kwa ajili ya huduma yako. Oh, shetani hataweza kukutembelea tena, hataweza kukuharibia tena. Mwambie Mungu, unipe maneno ya kinywa chako mwenyewe, ili kila nitakalolisema litadhibitika mbele zako. Maana kinywa chako hakipingwi, maana kinywa chako hakizuiliwi, maana kinywa chako kinaponya, maana kinywa chako kinauisha, maana kinywa chako kinabariki, maana kinywa chako kinaponya, maana kinywa chako kina matendo ya ajabu, maana kinywa chako kina nguvu, maana kinywa chako kina uweza. Naomba unipe. Oh, mwambie Yesu, mweleze umechoka sasa. Mwambie na mimi nimechoka kurudishwa nyuma, na mimi nimechoka kupiga mark time. Ninatumia nguvu nyingi lakini hakuna linalowezekana. Ninaomba Yesu unipe yaliyo yako. Nipe kinywa chako, nipe kinywa chako, nipe kinywa chako, nipe kinywa chako, nipe maneno yako. Oh. Unipe yaliyo yako, unipe yaliyo yako, naomba unipe yaliyo yako, unipe yaliyo yako, naomba unipe yaliyo yako, unipe yaliyo yako. Maneno yangu si sawa na yako, mawazo yangu si sawa na yako, njia zangu si sawa na zako. Oh, unipe yaliyo yako, naomba unipe yaliyo yako, unipe yaliyo yako, unipe yaliyo yako, unipe yaliyo yako. Sema Yesu asante kwa maneno yako mazuri. Sema Yesu asante kwa maneno yako mazuri, maana nimejua sasa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu limo jambo jipya, yani ndani ya maneno yangu yamo maneno mapya, ndani ya kinywa changu Yamo maneno mapya. Na siku ya leo nakwenda kushusha kitu kizito, nakwenda kushusha kitu kizito juu ya roho ya mateso, juu ya roho ya uonevu ambayo imenionea kwa muda mrefu. Siku ya leo ninakwenda kushusha kitu kizito ambacho kikiangukia roho hiyo haitasimama tena, haitainuka tena katika maisha yangu. Maana roho zimenitesa, roho za magonjwa yanayojirudia rudia mara kwa mara zimenitesa, roho za uonevu zinazojirudia rudia zimenitesa katika maisha yangu, zimeniletea ufilisi wa mara kwa mara, nimekataliwa na kuachwa mara kwa mara, mpaka nimesikika, mpaka imefikia wakati mwingine nimekata tamaa. Lakini leo kusudi limetimia. Leo kusudi limetimia. Roho yangu imeinuka, roho yangu imefufuka, roho yangu iliyogandamizwa imeinuka. Hakuna kitu chochote kitakachonigandamiza, hakuna kitu chochote kitakachonionea. Siku ya leo ninaachilia kitu kizito juu ya roho ya uonevu inayonitesa katika ndoa yangu, inayonitesa katika biashara, inayonitesa katika huduma yangu, inayonifuatilia kunirudisha nyuma, inayonifuatilia kunirudisha nyuma. Nikitaka kupona tu magonjwa yanakuja tena, kwa sababu ya ile roho imeamka, kwa sababu ya ile roho imeamshwa. Siku ya leo ninaamuru kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana kuachilia kitu kizito chenye usingizi wa mauti kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninatamka, maana nimepewa maneno mapya, maana nimepewa silaha mpya, maana nimepewa nguvu mpya katika ulimwengu wa roho. Kila roho iliyoamka, iliyoamshwa kwa ajili ya maisha yangu, ili kuniharibia maisha yangu, ili kuniharibia biashara yangu, ili kuniharibia maisha yangu, leo, leo ninaipiga, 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 ninaipiga. Iachie, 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 iachie. Leo naipiga inayonirudisha nyuma, inayonirudisha nyuma. Leo naipiga na kitu kizito, haitainuka tena. Hizo roho zinazonigandamiza ili nisiinuliwe, ili nisikubalike, leo nazigandamiza, leo nazigandamiza, leo nazigandamiza, leo nazigandamiza, leo nazigandamiza katika maisha yangu, nazipiga kitu kizito, zisifuatie maisha yangu tena. Ninaamuru katika ulimwengu wa roho, chochote kilichosimamishwa, roho yoyote iliyosimamishwa ili kunifuatilia katika huduma yangu, katika biashara zangu, katika kazi yangu, katika ndoa yangu, leo naamuru, leo naamuru, leo naamuru kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, zipigwe kitu kizito, zilazwe usingizi, zigandamizwe usingizi kwenye biashara yangu, zigandamizwe usingizi, zigandamizwe usingizi, zisiamke kwa ajili ya kuniharibia, zisiamke kwa ajili ya kuniharibia. Ndoa yangu ameniharibia, kazi yangu ameniharibia, huduma yangu ameniharibia, watoto wangu ameniharibia. Ziko tabia zilizoinuka leo naziamuru, iwe ndani ya nyumba yangu, iwe ndani ya malango yangu, leo nazigandamiza, leo nazigandamiza na kitu kizito cha mauti kwa jina la Yesu, hazitafanya kazi yake tena. Leo naziamuru, leo naziamuru kwa jina la Yesu, leo naziamuru Kwa jina la Yesu zisifanye. Leo tunaziamuru, ziamuru, gandamiza katika maisha yako. Kila unapotaka kufanya jambo zinainuka, kila unapotaka kufanya jambo zinainuka kukuzuia, kukupinga, zinainuka, zinakuharibia, jambo linaharibika, linashindwa kufikia malengo, unashindwa kufikia hatima. Yesu akiwa upande wako, hakuna yeyote aliye juu yako. Lazima vishushwe vigandamizwe, lazima vishushwe vigandamizwe, lazima vishushwe vigandamizwe. Achilia kitu kizito katika ulimwengu wa roho, achilia kitu kizito katika ulimwengu wa roho. Isiamke tena, zisiamke tena, zisiamke tena. Gandamiza roho za magonjwa, gandamiza roho za mateso, gandamiza roho za umaskini, gandamiza roho za ufilisi, gandamiza roho za utasa, gandamiza, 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 gandamiza. Hawatainuka tena, hawatainuka tena. Wanazuia maneno yako. Zinaposikia maneno yako unazungumza, unasema, zinaanza kuzuia, zinaanza kupinga maneno yako, zinaanza kupinga kile unachokifanya, kile unachokisema. Leo tunaamuru katika ulimwengu wa roho juu ya jeshi la waovu katika ulimwengu wa roho. Leo tunaachilia kitu kizito. Achilia kitu kizito katika ulimwengu wa roho. Achilia kitu kizito katika ulimwengu wa roho. Baharini achilia kitu kizito. Wapaze usingizi, wasifanye kazi zao tena. Roho za uovu zisifanye kazi tena. Zimeharibu maisha yako. Kila unapoanzisha jambo unasema naenda kufanikiwa sasa, jambo linaharibika, jambo linaharibika. Roho za uovu zinasimama. Leo achilia kitu kizito kwa jina la Yesu. Leo achilia kitu kizito kwa jina la Yesu. Usingizi katika ulimwengu wa roho, usingizi ule mzito wa mauti, usingizi ule mzito wa mauti, zisiinuke tena. Roho zinazokurudisha nyuma, zinazokurudisha nyuma, zinazokuharibia, zisikuharibia tena. Wako waliogandamizwa hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya chochote, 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 hawezi kufanya chochote. Wamegandamizwa na roho za mauti. Hiyo roho ya mauti iliyokugandamiza huwezi kufanya chochote. Ati wewe mgonjwa, leo hiyo roho ya mauti ikuachie, maana tunaigeuza hiyo roho ya mauti ikuachie. Roho ya mauti ikuachie, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Tunaipiga na kitu kizito, ikuachie, iachie, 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 iachie maisha yako, iachie, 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 iachie tumbo lako, iachie, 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 iachie. Haitafanya kazi katika maisha yako, haitaratibu kazi tena katika maisha yako, haitaratibu chochote katika maisha yako, haitaratibu maisha yako. Utakusudia neno na lile neno litadhibitika. Jambo lolote utakalolifanya lazima lifanikiwe. Leo tunaamuru wanaofuatilia maisha yako, roho inayofuatilia maisha yako kukuharibia, wanaofuatilia biashara zako kukuharibia katika ulimwengu wa roho, leo tunaachilia kitu kizito, tunaachilia kitu kizito kwa jina la Yesu. Ukisema nao wanasema, ukizungumza nao wanazungumza, wako kinyume chako. Hizo roho leo tunazipiga kwa jina la Yesu. Kila utakalolifanya likafanikiwe, kila utakalolianzisha likakue, maana Bwana amesema yeye atabariki kazi ya mikono yako, yeye atabariki na kukuongeza mikono yako ikaongezeke. Ubarikiwe mikono yako, utakalolikusudia likafanikiwe. Piga kitu kizito, iwe mtaani kwako, achilia kitu kizito.
Roho ya usingizi itembee. Zisiamke hizo roho kupambana na wewe. Zisiamke hizo roho kupambana na biashara yako. Zisiamke hizo roho kupambana na huduma yako. Zisiamke roho hizo kupambana na kazi yako. Zisiamke roho hizo kupambana na watoto wako. Zisiamke hizo roho kupambana na ndoa yako. Zisiamke hizo roho. Leo achilia kitu kizito. Achilia kitu kizito, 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 kizito. Hicho kitu kizito kitembee kutoka juu. Kinashuka kutoka juu. Usingizi kutoka kwa Bwana. Bwana anazuia kwa njia ya usingizi, ili wakija kushtuka tayari muujiza umeshatokea. Waje washituke tayari umeshabeba mimba. Waje washituke tayari umeshaipewa kazi. Waje washituke tayari wewe umeshaitwa kazini. Waje washituke tayari wewe umevuka ng'ambo. Waje washituke tayari wewe una biashara kubwa. Waje washituke tayari wewe una kazi kubwa. Waje washituke tayari wewe umeshaolewa. Eriakaba, iko tumaini tena juu ya mtu uliokatwa, liko tumaini tena. Usikate tamaa, nataka nikwambie wewe simama tu, wewe simama tu, achilia kitu kizito, achilia kitu kizito, wala usikate tamaa, wala usilegee ukasema Mungu hayupo. Mungu yupo, anataka ufanye kazi. Hiyo roho iliyokugandamiza, roho ya mauti iliyokugandamiza, ili usifanye chochote, ili usifanye lolote, leo tunaachilia kitu kizito. Achilia kitu kizito kwa jina la Yesu. Umeteseka kwa muda mwingi, mwisho wa siku wengine wamezihakiwa, wamekata tamaa. Kila siku kanisani unaenda. Leo sema mwisho, leo sema mwisho, leo sema mwisho, leo sema mwisho. Historia imebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Wanaonifuatia hawatanifuatia tena, wanaoniharibia hawataniharibia tena. Leo natamka, leo natangaza, wanaonifuatia ili kuniharibia hawataniharibia tena, hawatakuharibia tena. Alichokusudia Bwana lazima kitimie. Hawataharibu kazi yako tena, hawataharibu mitaji yako tena, hutaharibu ndoa yako, hutaharibu tena, maana Bwana ameachilia kitu kizito. Hicho kitu kizito kilichoangukia watanyanyuka tena. Wamekupeleka mahakamani, wameenda kukushtaki, lakini wanataka kukuonea, hawatakuonea tena. Leo liko tumaini tena. Bwana ameachilia kitu kizito. Wanaokuinukia hawatakuinukia tena. Kitu kizito. Yaliyo yako nipe, yaliyo yako unipe yaliyo. Yesu anakuona. Yesu anakuona vizuri. Unatamani, najua unatamani kufika mahali. Najua unatamani kufika kiwango fulani. Najua unatamani huduma ifike mahali fulani. Najua unatamani biashara yako ifike mahali fulani. Najua unatamani watoto wako wafike mahali fulani. Najua unatamani ndoa yako ifike mahali fulani. Lakini leo liko tumaini. Leo liko tumaini. Leo liko tumaini. Leo liko tumaini. Bwana amefanya ujambo. Bwana amefanya jambo. Oh. Bwana amefanya jambo. Bwana amefanya jambo katika nyumba yako. Bwana amefanya jambo katika kazi yako. Bwana amefanya jambo katika huduma yako. Bwana amefanya jambo. Kilichokutesa kwa muda mrefu hakitakutesa tena. Kilichokuonea kwa muda mrefu hakitakuonea tena. Hakitakuonea tena. Kimekuonea muda mrefu, imekuwa wimbo.
Huo wimbo uliomo kinywani mwako leo uondoke. Wimbo wa mateso uondoke. Wimbo wa uonevu uondoke. Toka wimbo wa uonevu, toka wimbo wa magonjwa, toka wimbo wa utasa, toka wimbo wa uonevu, toka wimbo wa utasa, toka wimbo wa magonjwa, toka wimbo wa kukataliwa, toka wimbo wa umaskini, toka wimbo wa kukosa, toka wimbo huo, utoke huo wimbo ndani yako, utoke huo wimbo kwenye kinywa chako, utoke huo wimbo, utoke huo wimbo, wimbo wa magonjwa, wimbo wa uonevu, utoke ndani yako. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mshangilie Yesu.